Unataka kusafiri kwenda nchi za nje, unataka kwenda Ulaya, unataka labda kujitafuta hata Asia, alafu haujui uanzie wapi. Sina pesa. Hapana, nataka nikupe njia rahisi. Kwa hiyo unaweza kusikiliza mambo matano. Mi mwenyewe wakati nasafiri sikuwa na kitu chochote kwenye bank account, lakini Mungu ni mkubwa, nimesafiri. So mambo matano, nisikilize vizuri kwa makini, nasikiliza hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama we ni mgeni, karibu sana na subscribe, comment na kulike. Niambie unataka kwenda nchi gani, na sikiliza hii video, mambo matano yanayopaswa wewe kufanya ili kufika nchi za nje. Jambo la kwanza, inabidi uwe na plani. Unataka kusafiri lini? Mambo yote ni kuplani. Hata ambaye ameanza biashara au hata ambaye ameanza kitu chochote huwa na plani. Kuwa na mpango thabiti wa kusafiri lini. Umeona? Lini unataka kusafiri? Labda mwakani. Nimeshaongelea season mbalimbali ambazo zipo katika hizi nchi za nje. Season ya summer, season ya autumn, season ya spring, season ya winter. Wewe unataka kusafiri lini? Unaona, kabla hujahata haja kupata hata pesa, inabidi upange labda mwezi wa 8 au summer inaanza kuanzia mwezi wa 6. Kwa mimi nitaanza mwezi wa 6 kwenda nchi fulani, na nchi gani inawika hizi kazi ambazo watu hawajaenda shule lakini bado wanafanya. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu fulani, unaposafiri nchi za nje sometimes unaweka vyeti vyako chini ya godoro. Mimi nimesoma ndio, lakini hivyo safiri nikuelekeza kazi ya kwanza nipata wapi. So kwanza weka mpango wa kusafiri lini, baada ya mwaka mmoja, miezi fulani. Jambo la pili, unataka kwenda nchi za nje. Na nimeongelea baadhi ya nchi ambazo ukienda kwa tourist utakwama. Baadhi ya nchi nyingi hazitaki tourist kwa sababu ukichukua tourist visa utafika utakosa vibali, utaanza kulalamika nchi ngumu kwa sababu huwezi kufanya kazi pengine bila permit. Kwa hiyo jambo la pili ni angalia unaweza kufanya nini. Kuna mtu ameenda juzi Singapore kwa kazi ya ususi, kapata saluni na anasuka, kwa sababu watu wengi sio wanaosuka nchi za nje. Je, unaweza kufanya usafi? Je, unaweza kufanya, unaweza kilimo, kila kuna hizi kazi ambazo naelekeza ambazo watu wote wanaweza kufanya, either uwe na shule au usiwe na shule. Kwa hiyo angalia we mwenyewe unaweza kufanya kitu gani kwanza. Jambo la pili, hii ni kabla hata hujapata pesa ya kufanya kitu chochote. Kwa hiyo jambo la pili, angalia una ujuzi gani, unaweza nini. Of course kuna zile kazi za profession ambazo ukiwa profession ni zaidi, unaweza ukapata zaidi. So cheki unaweza kufanya kitu gani kabla hujasafiri. Hii unaanza sasa kupanga, nitafanya nini, nitaenda wapi. Jambo la tatu, inabidi uangalie unataka kusafiri nchi gani, unataka kwenda nchi gani kusafiri. Haya, unataka kwenda Asia, unataka kwenda Ulaya, unataka kwenda USA. Hapo napenda kushauri kidogo. Kuangalia unataka kusafiri nchi gani, usijidanganye, inategemea una budget gani. Umeona, una uwezo. Okay. Kazi ambayo wewe unaona inafanyeje, inadharaulika Afrika, kama kubrush viatu, kazi za kusafisha choo, sijui nini, huku kazi hizo ndo zinalipa, kazi za saluni. So kuna msimu kama wa summer ambao wanaita wafanyakazi, wanawafadhili wafanyakazi, na huo ndo msimu ambao mimi na kila mtu wa target. Tuna nchi kama Finland, tuna nchi kama Australia, hata USA wanafadhili wafanyakazi. Sasa ni muhimu sana pia kujua ni CV gani au namna ya kutengeneza CV, na nitakuelekeza jinsi gani unaweza kutengeneza CV ili uweze kuapply hizi kazi. Jamani, inawezekana kusafiri hata kama hauna pesa. Twende kwenye namba 5. Okay, jambo la tano ni namna ya wewe kusafiri. Kuhusiana na mipango ya kusafiri, haya mambo ya kusafiri hayaendi kwa grupu, umeona? Ni wewe mwenyewe unaona maisha yako yakoje, unapanga usafiri wewe kama wewe, bila grupu, sijui tutaenda sijui 5, 10, 15, kila mtu ana roho yake. Na pia unapoenda nchi za nje au unapoenda kusafiri ni wewe na nafsi yako na Mungu kwenda kujitafuta. Unaweza ukaenda kusafiri ukapiga mark time, wengine wanapiga miezi 12, mwaka mmoja, wengine miaka 4 ndio wanafanikiwa. Lakini ukienda mwenyewe na ukamwomba Mungu na Mungu akakuongoza bila Kampani ya sijui kampani, twende tano, twende sita, twende saba, twende nane, ni rahisi sana kufanikiwa haraka. Unajua hii video nakuelekeza tu haya mambo machache ambayo mimi pia yalinisaidia kutembea kwa magrupu. Nimeona mtu kaenda nchi za nje bado tena anatafuta watu, yani anatafuta yeye eti watu wafenyeje, watu wa huku hajajitafuta, hana permit, hana nini, ameshawaambia watu huku kazi zipo. Jitafute kwanza unaposafiri. Mimi nitatoa video mbalimbali kukuelekeza nini ufanye ukisafiri, ufanye mambo gani ili uweze kufanikiwa. Nifuatilie tu, naitwa Devota, na subscribe, like na weka maoni yako. Unauliza swali au unaonaje kuhusu hizi pointi. See you in my next video. Bye bye.